Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo yetu haya hapa ya jioni na moja kwa moja. Jioni hii hapa tunaanzia pale nchini Saudi Arabia ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani amewasili nchini humo. Waziri ya mambo ya nje wa Ujerumani Anna ameitaka serikali ya Israeli kutokataa tena kujadili suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Palestina. Akizungumza kwa uwazi kabla ya kuanza ziara yake ya 11 ya Mashariki ya Kati tangu vita vya Gaza vilipozuka, kiongozi huyo amesema kwamba wajumbe wa serikali ya Israeli ambao wanapinga kuhusu suluhisho la mataifa mawili kwa maneno pamoja na vitendo wanahatarisha usalama wa muda mrefu wa Israeli. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu kabisa wa Ujerumani ameonya kuwa mazungumzo ya aina hiyo ndiyo suluhisho pekee la amani ya kudumu na njia pekee ya kupambana na ugaidi kwa muda mrefu. Waziri huyo ambaye amewasili Alhamisi ya leo katika mji mkuu wa Saudi Arabia katika ziara yake ya Mashariki ya Kati atakwenda pia Jordan pamoja na Israeli kwa lengo la kufanya mazungumzo pamoja na viongozi wa kikanda kuhusu juhudi za kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa mateka wa Israeli ambao wanashikiliwa na Hamasi. Waziri huyo anatarajiwa leo hii kukutana na waziri mwenzake wa Saudi Arabia kabla ya kuelekea Jordani kufanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo. Baada ya hapo atakutana na waziri wa mambo ya nje wa Israeli pamoja na waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant siku ya Ijumaa kabla ya ziara yake ya kuelekea Ramallah katika Ukingo Magharibi ambapo atafanya mazungumzo na waziri wa mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa. Wakati huo huo, shirika la habari la Kipalestina la WAFA limeripoti siku ya leo kuwa mashambulizi ya drone katika eneo la Tubas yameua watu watano na kuwajeruhi wengine kadhaa. Jeshi la Israeli limesema katika taarifa yake kwamba limefanya mashambulizi matatu yaliyolenga maeneo ya magaidi ambao wanahatarisha usalama wa wanajeshi bila ya kutoa maelezo zaidi. Mkazi mmoja katika eneo hilo amesema jeshi la Israeli limekuwa likiendelea na operesheni zake bila kujali. Tangu kuanza kwa mashambulizi ya jeshi la Israeli kulivamia eneo hilo, hofu imetanda huku jeshi likilipua kila kitu bila kuzingatia kwamba kulikuwa na watoto, alifafanua mkazi huyo. Kwa zaidi ya muda wa wiki moja, mamia ya wanajeshi wa Israeli wamekuwa wakifanya operesheni mbaya zaidi katika Ukingo wa Magharibi tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Kwa upande mwingine, Hamas imesema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anajaribu kuzuia mpango wa kusitisha vita baada ya Netanyahu kusema kundi hilo la Kipalestina limekataa kila kitu kilichowasilishwa katika mazungumzo. Kauli hiyo imetolewa wakati ambapo Benjamin Netanyahu anakubaliwa na shinikizo la kimataifa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano pale Gaza ambayo yatasaidia kuachiliwa kwa mateka. Huku hayo yakijiri, shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limesema kuwa operesheni ya kijeshi ya Israeli huko Gaza inapaswa kuchunguzwa kama ni uhalifu wa kivita. Shirika hilo limesema leo hii kwamba jeshi la Israeli limeharibu kinyume cha sheria ardhi ya kilimo pamoja na majengo ya raia na kuharibu vitongoji vyote. Na tunaambiwa kwamba rais wa Ukraini Putin anasema kwamba yuko tayari kwa mazungumzo pamoja na Ukraini. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema China, India pamoja na Brazil wanaweza kuwa patanishi katika mzozo baina ya taifa hilo pamoja na Ukraini na kwamba makubaliano yaliyofikiwa mwaka wa 2022 yanaweza kuwa ni msingi wa mazungumzo. Rais Putin amesema makubaliano ya awali yaliyofikiwa mwanzoni mwa vita hivyo baina ya upatanishi wa Urusi pamoja na Ukraini huko Istanbul, ambayo hata hivyo hayakutekelezwa, yanaweza kutumika kama ni msingi wa mazungumzo ya sasa. Hayo ni miongoni mwa masuala kadhaa ambayo alizungumza Rais Vladimir Putin kwenye kipindi cha maswali na majibu katika kongamano la kiuchumi la nchi katika kanda la Ulaya Mashariki mwa Asia ambalo limefanyika leo hii.
Amesisitiza kuhusu mazungumzo lakini yatakayojikita katika makubaliano yaliyotupiliwa mbali kati ya wapatanishi wa Moscow pamoja na Kiev ambayo yalifikiwa mjini Istanbul, Uturuki mnamo mwaka wa 2022 ambayo hayakuwekwa hadharani. Ikulu ya Urusi inasisitiza kwamba mataifa hayo yalikaribia kufikia makubaliano katika majira ya mchipuo ya mwaka wa 2022, muda mfupi baada ya Moscow kuivamia Ukraini. Kulingana na Putin, anasema makubaliano hayo hayakutekelezwa kwa kuwa Kiev ilizuiwa na washirika wake wa Marekani na baadhi ya mataifa ya Ulaya yaliyotaka kufanikisha mkakati wa kuiangusha Urusi. Akizungumza pia juu ya mashambulizi makubwa ya Ukraini katika jimbo la Kursk, akisema kwa mara nyingine kwamba lengo la uvamizi huo la kuzorotesha mashambulizi ya Urusi hususan katika jimbo la Donbas halikufanikiwa na badala yake Kiev imelidhoofisha tu jeshi lake na kuliruhusu jeshi la Urusi kuongeza kasi ya mashambulizi mashariki mwa Ukraini. Tunatakiwa kuwafikiria watu wetu ambao wanapitia majaribu pamoja na mateso makubwa kutokana na vitendo hivi vya kigaidi, na wajibu mtakatifu wa jeshi ni kuhakikisha na muondoa adui kwenye maeneo hayo pamoja na kuwalinda raia wetu. Amesema hayo wakati taarifa kutoka Kiev zikisema idadi ya vifo vilivyosababishwa na mashambulizi ya makombora katika mji wa Poltava ikiongezeka kufikia watu 54 na majeruhi zaidi ya 300. Mashambulizi hayo yamefanywa katika taasisi ya kijeshi ya Poltava, ingawa haiko wazi ikiwa wahanga walikuwa ni wanajeshi ama ni raia. Watu watano huenda wakawa wamefukiwa chini ya kifusi kufuatia mashambulizi hayo makubwa kabisa miongoni mwa mengineyo katika vita hivyo, na ambalo limeibua ukosoaji mkali kabisa ikiwa ni pamoja na kutoka Washington na kuelezea kama ni ukatili mwingine uliofanywa na Putin. Huko hayo yakiendelea, Rais wa Ukraine Zelensky kesho Ijumaa anatarajiwa kuzuru katika kambi ya jeshi la anga la Marekani iliyopo Ujerumani kwa ajili ya mazungumzo kuhusiana na msaada zaidi wa magharibi katika vita vyake dhidi ya Urusi. Gazeti la Ujerumani la Spiegel limeripoti kwamba Zelensky anatarajiwa kutoa wito wa silaha zaidi mpya ikiwa ni pamoja na makombora ya masafa marefu pamoja na mifumo ya kujilinda, ingawa katika kikao cha muungano usio rasmi wa karibuni nchi 50 zinazoiunga mkono Ukraine. Na pale Haiti tunaambiwa kwamba ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken nchini Haiti inalenga usalama. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amezuru leo hii Septemba 5 kabla ya ziara yake katika Jamhuri ya Dominica huko Port-au-Prince kutangaza ushahidi na usaidizi wa Marekani kwa kikosi cha kimataifa chenye lengo la kuleta usalama katika nchi hiyo ambayo imeathiriwa na ghasia za magenge, lakini kutumwa kwa kikosi hiki cha ufadhili wa Marekani bado kumelemewa na kumewekewa kikomo. Hii ni ziara ya kwanza ya mkuu wa diplomasia ya Marekani nchini Haiti tangu mwaka wa 2015. Antony Blinken anasafiri nchini Haiti siku ya leo Alhamisi Septemba 5 kuonesha uungwaji mkono wa Marekani kwa ujumbe wa kimataifa pamoja na usaidizi wa usalama. Jeshi hili la polisi likiongozwa na Kenya na kuungwa mkono na Umoja wa Mataifa limesaidia polisi wa Haiti kurejesha utulivu katika nchi hii ndogo ya Karibiani.